Ukarabati wa barabara hii ya kilomita 233 unatarajiwa kupitia miji mitano ambayo ni Rironi mjini Nairobi, Mai Mahiu, Nakuru na Mau Summit kaunti ya Nakuru. Wizara ya Uchukuzi inapendekeza barabara kuu kujengwa upya ili kuwezesha magari manne kuwa barabarani kwa wakati mmoja au kuruhusu magari sita kwenye miji yenye shughuli nyingi. Sehemu tofauti za barabara kuu kama vile eneo la kupima uzani la Gilgil ambalo hushuhudia msongamano wa magari kila mwaka, sasa unatarajiwa kupata sura mpya.
Ukiangalia kama hapo Gilgil, accident inapotokea hapo, lazima siku inaishia hapo. Hiyo ni vizuri sana. Yeah, mimi nimefurahi sana na naomba tu expand barabara vilivyo, kazi ifanyike.
Nimetoka Mombasa Saturday last week na sasa nimemaliza wiki hapa barabarani, naenda Kigali, Rwanda. Na barabara zetu ndio hizi vile zilivyo, barabara ni ndogo zingine, lakini tutashukuru zikipanuliwa, tutashukuru sana.
Serikali kupitia mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA imeipa kandarasi ya ujenzi kampuni ya Kifaransa ya Vinci, ambapo upanuzi wa barabara unatarajiwa kufikia upana wa mita 7 na kila upande wa barabara ukitengewa mita 2. Kampuni ya Vinci inatarajiwa kubaini muundo, kufadhili na kujenga barabara hii, kisha ukikamilika baada ya miaka 3, mradi huu utakaogharimu bilioni 160 ukabidhiwe serikali.
Na ikiwa watatengeneza hii dual carriage kwenda mpaka Rironi, nafikiri kutoka Nakuru hapa nitakuwa natumia masaa 2 ama 1 na 45. Kwa hivyo itakuwa ni kitu ya maana sana, wakusiwe na wanasiasa wa kupiga siasa, na pia wale wanaweka pesa kwa mifuko wasiweke, watutengenezee barabara, tutafurahi sana.
Serikali inakadiria kuwa wahudumu wa magari 20,000 hutumia barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi kila siku. Kadri miaka inavyosonga, idadi hii huenda ikaongezeka kwa asilimia 4. Mradi huu, wataalam wanasema kuwa utapunguza masaa ambayo wahudumu wa magari hutumia kila siku katika barabara hii. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.